Is my word is like fire. Utakaa na maiki hapo utasema, is my word
Hivi neno langu
is like fire.
liko kama moto?
This is what we want to see today.
Hiki ndo tunachotaka tukakiangalie leo.
The word of God is like fire.
Neno la Mungu li kama moto.
My word
Neno langu
is not my word.
siyo maneno yangu, Ni kama moto.
Is like fire. Is not my word.
Siyo maneno yangu, Ni kama moto.
Is like fire. The word of God is like a fire.
Neno la Mungu li kama moto.
God was speaking to Prophet Jeremiah.
Mungu alikuwa akiongea na nabii Yeremia
In a time like this, there was a lot of idol in the land.
katika muda kama huu. Kulikuwa na ukame mwingi katika ardhi.
Idol, vinyago, vinyago, sana. There was a lot of idol in the land.
Kulikuwa na sanamu nyingi juu ya ardhi.
And the people rebelled from God.
Na watu walikuwa wakimwasi Mungu.
And God was looking for his word.
Na Mungu alikuwa akilitazama neno lake.
And God is speaking to Jeremiah.
Na Mungu akaongea na Yeremia.
He said to Jeremiah, is not my word like fire?
Akamwambia Yeremia, Hivi neno langu si kama moto?
Today we are bringing the word of God
Leo tunaleta neno la Mungu
that is burning like a fire in your bone.
na linaunguza kama moto kwenye mifupa.
Today the fire of God is coming down.
Leo moto wa Mungu unashuka.
The fire of the God, the fire of the Holy Ghost is coming down to his people.
Moto wa Roho Mtakatifu unakuja leo kwa watu wake.
Are you ready for the fire?
Uko tayari kwa moto?
Are you ready for the fire?
Uko tayari kwa ajili ya moto?
As we the people that are going to burn with the fire,
Kama watu wanaokwenda kuunguzwa na moto,
the people that will be burning like a fire,
watu watakaokuwa wakiunguza kama moto.
Watakuwa wanawaka kama moto.
Amen.
Mungu anakwenda kuinua watu wanaowaka kama moto mahali hapa.
Amen.
Mungu anakwenda kuinua watu watakaokwenda kuzungumza katika moto mahali hapa.
Amen.
When God was speaking to Moses,
Mungu alipoongea na nabii Musa,
he came to Moses as a burning fire in the bush.
Alikutana na Musa kama moto uwakao kwenye kichaka.
Mungu alipokuwa anaonekana kwa Musa, hakuonekana kwa nafsi ya kawaida.
Amen. Amen.
Biblia inasema kwenye Kutoka sura ya 3, Mungu akamwita Musa kwenye kichaka kinachowaka moto.
Amen.
Na Mungu alikuwa anawaka kama moto.
Amen.
Alibadilika ni moto usioteketea.
Amen.
Ndipo siku ya leo, asubuhi ya leo, ninaona mabinti, ninaona vijana, ninaona wamama wanaokwenda kuinuka katika moto.
Amen. Amen. Amen.
Na Roho Mtakatifu yuko hapa kama moto ulao.
Amen. Amen. Amen.
Nguvu za Mungu ziko hapa kama moto ulao.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jeremiah 23 verses 29. Yeremia 23:29. Biblia inasemaje?
Yeremia 23:29.
Ndio.
Biblia inasema, Je, neno langu si kama moto?
Ndio. Je, my word, neno langu si kama moto, asema Bwana,
Asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
Ndio. Sema siku ya leo.
Siku ya leo.
Sema kama unayo nguvu kule Mwandege, naona wale wa mama wale vijana wakitamka neno la Mungu, unakuta nyuso zao zina furaha, unakuta nyuso zao zina amani. Lakini mtu yuko hapa na kuangalia kwa sura ya huzuni, kwa sababu hakuna moto ndani yake. Yeremia anasema, je, neno langu si kama moto na neno langu si kama nyundo? Ndilo ninaloliona asubuhi ya leo. Neno la Mungu linakuja ndani yako, linakuja kwenye moyo wako, linakuja kwenye nafsi yako. Hilo neno linakuja si kama kitu cha kawaida, lakini linakuja kama moto. Pokea moto kwenye nafsi yako, pokea moto kwenye moyo wako, pokea moto kwenye nyumba yako. Haleluya, karabosana. Anasema neno langu si kama nyundo Kinyume na maisha yako vimewekewa misingi mibovu. Leo tunazo nyundo za Roho Mtakatifu, tunakwenda kubomoa bomoa, tunakwenda kuvunja vunja kila walichokuwekea tunabomoa, kila walichokupandia tunavunja. Watu wengine hawajanielewa mahali hapa, watu wengine hawajanielewa mahali hapa, watu wengine hawajanielewa mahali hapa, watu wengine hawajanielewa mahali hapa.
Amen.
Yeremia anasema neno langu si kama moto. Neno la Mungu likiingia ndani yako kama moto, chochote kilicho kiovu lazima kiteketee.
Amen.
Uchawi lazima uteketee, miungu lazima iteketee, mizimu lazima iteketee, utasa lazima iteketee, kucheleweshwa lazima kuteketee, vizuizi lazima viteketee, wachawi lazima wateketee, waongo lazima wateketee, mauti lazima iteketee, vifo lazima viteketee.
Amen. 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 Amen.
Lakini ukitoka mahali pale, mahali ambapo moto umepita, Biblia inasema we shall be purified, tutang'arishwa na moto. Leo unakwenda kung'arishwa na moto.
Amen.
Unakosa ibada. Kwa nini unawaza mawazo mabaya? Leo kama moto unapita, hayo yote lazima yaondoke, hayo yote lazima yaondoke. Mahala ambapo moto umepita, uchumi wa watu unabadilika, hatima za watu zinabadilika.
Amen. Amen.
Musa alipouona moto, Musa alipoona moto wa Bwana, maisha ya Musa yakabadilika. Akasema, nitageuka ili niyatazame maono haya makubwa. Ndipo Mungu alipoona Musa amegeuka, akasema, Musa, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na mimi nasema siku ya leo, je, macho yako yanaona moto asubuhi ya leo? Je, macho yako yanaona moto madhabahuni asubuhi ya leo?
Amen. Amen.
Je, macho yako yanaona moto asubuhi ya leo? Je, macho yako yanaona nguvu ya moto asubuhi ya leo?
Amen.
Leo watu wanaoiona moto lazima akili zao zitabadilika.
Amen.
Utakuta mwingine anaongea hapa, hayupo, namuona hata mimi nasema wameshaimbaimba, wamemaliza, wameshafanya mambo, wamemaliza.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe kitu. Hesabu 16 kuanzia ule mstari wa 40. Ngoja uone mpaka 46. Anzia mstari.
Biblia inasema viwe ukumbusho kwa wana wa Israeli, ili mgeni awaye yote asije wa kizazi cha Haruni asikaribie kufukiza uvumba mbele za Bwana, asiwe mfano wa Kora na mkutano wake, kama Bwana alivyonena naye kwa mkono wa Musa.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini siku ya pili yake mkutano wote wa wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni, wakasema, ninyi mmewaua watu wa Bwana.
Ndio. Ndio.
Basi ilikuwa hapo huo mkutano ulipokuwa umekutanika kinyume cha Musa na kinyume cha Haruni, wakaangalia upande wa hema ya mkutano ya kukutania, na tazama, hilo wingu likaifunika hema.
Sema hilo wingu likaifunika hema.
Hilo wingu likaifunika hema.
Unaliona wingu mahali hapa?
Amen.
Wangapi wanaiona wingu mahali hapa?
Amen.
Wangapi wanauona utukufu wa Mungu mahali hapa?
Amen.
Wangapi wanaiona neema mahali hapa?
Amen.
Wingu limeshashuka mahali hapa.
Amen.
Inategemea wewe unatazama kwa namna gani.
Amen.
Biblia inasemaje?
Na utukufu wa Bwana ukaonekana.
Ndio.
Na Musa na Haruni wakaenda hapo mbele ya hema ya kukutania.
Ndio.
Naye Bwana akanena na Musa na kumwambia, ondokeni kati ya mkutano ili niwaangamize mara moja.
Ndio. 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 Ndio.
Wao wakapomoka kifudifudi.
Ndio.
Musa akamwambia Haruni, haya, shika chetezo chako ukatie moto ndani yake, moto madhabahuni, kisha utie uvumba juu ya moto, ukakichukue haraka uende nacho katikati ya mkutano, ukawafanyia upatanisho, kwa kuwa adhabu zimetoka kwa Bwana, ndiyo tauni imeanza.
Ndio. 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 Moto wa madhabahuni. Itatia uvumba juu ya moto. Kichukue haraka. Ndio, ndio. Ndio. Adhabu imetoka kwa Bwana. Ndio.
Basi Haruni akakishika kichetezo kama Musa alivyonena, akapiga mbio kaenda kati ya mkutano.
Ndio.
Na tazama tauni ilikuwa imeanza kati ya watu,
Ndio. Ndio. Endelea.
tauni ikazuiwa.
Ndio.
Basi waliokufa kwa tauni walikuwa 14,000
Waliokufa kwa tauni walikuwa watu 14,000.
na 700.
Nisikilize. Biblia inasema God is like a burning fire.
Mungu yu kama Kichaka kiwakacho moto.
God is burning in our midst today.
Mungu anawaka katika huduma yetu.
The Lord is moving right now here.
Bwana anatembea sasa hivi.
The presence of God is here now.
Uwepo wa Mungu uko hapa sasa.
And the Bible says the children of Israel, they sinned against God.
Na Biblia inasema wana wa Israeli waliasi dhidi ya Mungu.
They rebel against God.
Waliasi kwa Mungu.
And God is angry with them.
Na Mungu akawa na hasira nao.
Na Mungu akatuma tauni katikati yao.
Amen.
Na watu wakaanza kufa kwa tauni. Wakati watu wanakufa kwa tauni, Musa akaona vifo vya watu 14,700, maiti zimetapakaa. Mungu akasema na Musa. Musa akamwambia Haruni, kimbia madhabahuni haraka, chukua moto wa madhabahu, uondoke na moto wa madhabahu. Kimbia, weka chetezo, alafu weka uvumba juu ya moto, alafu pita katikati ya watu ili tauni ikome. Leo nataka niseme na wewe, yako mambo yanayopita kwenye nyumba yako, uko uharibifu unapopita kwenye maisha yako, yako mambo yaliyokukatisha tamaa.
Amen. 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 Amen.
Chukua moto wa madhabahuni.
Amen.
Tunapita na moto wa madhabahuni.
Amen.
Tunapita na moto wa Bwana.
Amen.
Oh my God, oh my God.
Amen. Mungu wangu Mungu.
Oh my God, oh my God. Moto wa Yesu unapita.
Amen.
Moto wa Bwana unapita.
Amen.
Katikati ya watu moto unapita.
Amen.
Ili mauti isitokee.
Amen.
Ili uharibifu usitokee.
Amen.
Ili magonjwa yasitokee.
Amen.
Ili laana isitokee.
Amen.
Yani
Amen.
naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Naongea na watu mahali. Amina kubwa.
Amen.
Ungesema amina kubwa.
Amen.
Hiyo miungu iliyokaa ndani yako, hiyo mizimu iliyokaa ndani yako, hiyo roho ya mauti iliyokaa ndani yako, roho ya vizuizi iliyokaa ndani yako, leo tunaichukulia moto madhabahuni.
Amen. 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 Amen.
Leo tunaichukulia moto madhabahuni.
Amen.
Hao watesi waliokutesa, leo tunachukua moto madhabahuni.
Amen.
Mungu akamwambia, leo Musa akamwambia Haruni, kimbia madhabahuni ukachukue moto.
Amen.
Chukua moto wa madhabahu.
Amen.
Chukua moto wa madhabahu.
Amen.
Mungu ni moto ulao.
Amen.
Yeremia 20 na 12:19. 12:29. No, Ibrania 12:29. Biblia inasemaje? Julikane. Akaita moto kutoka juu, akawaambia manabii wa Mabaali, hebu muiteni huyo Mungu wenu, kama atawasikia, kama atawaitikia. Leo tunataka kumuita Mungu yule aliyeshusha moto siku ya Pentekoste.
Amen.
Ndimi zetu lazima zibadilike.
Amen.
Maombi yetu lazima yabadilike.
Amen.
Huwezi kila siku unaingia madhabahuni lakini unatoka vile vile. Nimeona Dar es Salaam. Nimeona Dar es Salaam. Nimeona kwa wale wanangu waliokoka. Yaani mpaka wamenitia moyo. Yaani wakifika wanatamani kukutana. Nakwambia wanatamani kukutana na Mungu. Ukija huku unakuta mtu anafanya mchezo. Unakuta mtu yani alishazoea ibada. Wale wanatamani. Nina binti yangu moja anaitwa Zainabu, anapita mtaa kwa mtaa. Mtaa kwa mtaa. Juzi ameletwa mtoto ambaye mama yake na baba yake walikamatwa kwenye paa wanaruka na ungo. Wameletwa wanaruka na ungo. Wamekwenda wamemwambia lazima ukwende kule, uende pale.
Amen.
Alipokuja, alipofika maeneo yake, alipigwa kama uzezeta fulani, mapepo yakalipuka, moto ukaingia kwenye mifupa yao.
Amen.
Akaanza kushangaa. Nikaanza kumwambia mambo yote, akashtuka, kwa sababu mahali penye moto Mungu anajifunua.
Amen.
Mahali ambapo hapana moto Mungu hajifunui.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule binti yangu anapita mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, na kule wanaambizana watoto wake. Kila siku amebeba picha ya watoto wake, kila ibada picha ya watoto wake. Akaniambia, mwanangu huyu ni mganga wa kienyeji, amekimbia, saa hizi hawezi kuongea na mimi, maana nikiwa naongea na waka moto kwa yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binti moja akapiga simu analia asubuhi saa 12, Asema mume wangu nina mchumba ananisemesha vibaya. Anaya, nikamwambia wewe acha ujinga, nabadilisha maneno hayo yote kwa moto wa Roho Mtakatifu, utakuja usikie maneno mabaya.
Amen.
Dakika 5 anapigiwa simu. Alipokuja kanisani, mume akampigia karibia simu 30, akasema huyu ndio Mungu nilikuwa namtaka.
Amen.
Moto ukiingia mabadiliko yapo.
Amen.
Yule mchumba aliyekudanganya, kama shetani amemzuia, leo anarudi, anakuja kwenye njia yako.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Watu maisha yamefungwa, kuna vitu haviondoki, leo tunakwenda kuviondoa.
Amen.
Biblia inasemaje?
Mungu wetu ni moto ulao.
Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kwa nini Mungu ni moto ulao? Mungu ni chanzo cha kila kitu.
Amen.
Timotheo wa pili 3:16. Timotheo wa pili 3:16. Soma haraka.
Timotheo pili 3:16. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuongoza na kwa kuadibisha katika haki.
Sema chanzo cha Mungu na moto wa Mungu uko kwenye neno lake.
Chanzo cha Mungu na moto wa Mungu upo kwenye neno lake.
Haleluya.
Amen.
Uko kwenye neno.
Lake.
Kila pumzi ya Mungu lafaa kwa maombi. Yani Mungu akizungumza. Na ndio jambo la pili. Jambo la pili hapo, neno la Mungu limebeba yafuatayo. Namba 1, chanzo cha Mungu. Namba 2, msukumo wa kimungu kupitia neno lake. Na huo msukumo unakuwa na nguvu. Yeah. Na ndio maana nikitamka neno inaitwa forcing word or word of God as a force. Inatengeneza msukumo wa jambo kutokea. Ninapotamka neno, tunapotamka jambo, lazima mabadiliko yatokee. Sema amina. Sema amina. Namba 3, hapo ndo maana ukisoma Isaya 55:11 asema ndivyo litakavyokuwa neno langu, kwa sababu nikilizungumza, nikilitamka, alitarudi bure. Leo kuna watu vitu vinakwenda kuungua kwenye maisha yao. Leo tunakwenda kupitisha operation. Umenisikia? Leo tunakwenda kupitisha operation. Haleluya. Mwambie jirani yako, leo tunakwenda kupitisha operation. Sema tena, leo tunakwenda kupitisha operation. Wangapi wako tayari kwa ajili ya operation? Wangapi wako tayari kwa ajili ya operation? Kila kilichoko kitoke ndani yako. Hivyo vitu vilivyokuzuia, hayo magonjwa yaliyokuzuia, hiyo mateso na laana zilizokuzuia, mahala popote ukipeleka takataka zikiwa mahali, ukipeleka moto lazima ziungue. Leo kama lilivyo neno la Mungu, leo kila kitu lazima kiungue. Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Leo ninakwenda kupitisha operation. Sema amina. Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Iwe kwa watoto, iwe kwa watu wazima, iwe kwa wachungaji, kwa sababu kuna madhabahu tunatembea nazo, kuna vitu tunatembea navyo. Alafu unasema oh, mimi nimeshajaa Roho Mtakatifu. Shetani angalii kiasi gani umejaa Roho Mtakatifu, hajui kiasi gani ulicho nacho. Na ndio maana leo nakwenda kupitisha operation, na mimi ndo nasimamia hiyo operation leo. Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Kuna madhabahu ziko ndani yako utaki zitoke kwa sababu unaogopa wanadamu, eti heshima. Leo lazima moto upite. Leo lazima fire ipite. Haleluya. Haleluya. Wangapi wako tayari wanasema Bwana, leo nataka unitengeneze.
Haleluya, haleluya, haleluya. Madhabahu za Kigoma lazima zipokee moto hapo. Madhabahu za Wanyakyusa lazima zipokee moto hapo. Madhabahu za Wakinga lazima zipokee moto hapo. Madhabahu za Wamasai lazima zipokee moto hapo. Ninapozungumza neno siku ya leo, ninaamini Roho Mtakatifu anakwenda kufanya operation. Madhabahu za Wafipa lazima ziungue. Madhabahu za wachawi lazima ziharibike. Leo nakwenda kuchukua moto madhabahuni, nikaingia katikati ya watu. Wewe ushangai, ushangai, leo uko hivi, kesho uko vile, leo uko hivi, kesho uko vile. Na ngoja niwaambieni, kama usipokuwa makini, ile miungu itakufanya uonekane uko kiroho, utaonekana uko na Mungu, kumbe walishazuia kiroho chako, walishazuia vitu vyako. Wewe utasema, utajifurahisha, utaondoka, utasema nimeomba, kumbe hisia zako na akili zako ndo zinaomba. Leo natangaza miungu yote inakwenda kuharibiwa. Leo tunakwenda kushusha moto mahali hapa.
Amen.
Leo tunakwenda kuachilia neema mahali hapa.
Amen.
Leo tunakwenda kuachilia upako mahali hapa.
Amen.
Kila madhabahu ya giza lazima iharibiwe mahali hapa.
Amen.
Je, neno langu si kama moto ulao? Je, neno la Bwana si kama moto ulao? Leo moto ulao unakwenda kula kila kitu mahali hapa. Nasema inakwenda kula kitu mahali hapa. Oh my God, unaona jinsi wanavyonitazama? Unaona nguvu ndio imekuchelewesha. Ukiwa ibadani hauko huru. Ukiwa ibadani akili inatangatanga. Ukiwa ibadani akili haifanyi kazi. Walikuja watoto wadogo pale. Mtoto mmoja akaniambia, mimi nikiwa darasani nalala mpaka mwalimu atoke, nalala. Wale watoto wakaniambia, mmoja akasema, mimi kazi yangu ni kuibia. Tena anazungumza lugha ya Kiswahili, anasema mimi kazi yangu ni kupiga chambo. Yaani wale watoto wanaeleza mambo makubwa, wanaeleza mambo makubwa, wanaeleza mambo makubwa. Lazima uelewe mamlaka ulionayo. Lazima uelewe nguvu ulionayo. Jana nimepigiwa simu, mtoto mmoja alikuwa, kijana mmoja alikuwa naumwa, saizi ya wakina Robert hapa. Alikuwa naumwa, wakamwambia yale mapepo yanashindana na yule mtoto, yalimzuia kusoma, yalikutana naye njiani, na alipokutana naye njiani, yule mtoto siku ameokoka, mpaka sasa hivi ni vita. Juu jana nimeambiwa ilikuwa kitimtimu. Kuna mtoto mmoja binti wa form 4, nilifika pale tulipokanyaga madhabahu tukasema leo tunashusha moto, aliondoka mbio. Baadaye tukaanza kuomba naye, omba naye, omba naye, siku ya kwanza, ya pili, wiki ya pili. Kilichotokea, nakumbuka wiki iliyopita ilikuwa Jumatano, nilipomwekea mikono alidondoka. Mama yake akawa tayari kumfukuzia, nikasema huyu simfukuze. Baadaye yule mtoto akaanza kutoka machozi. Mwambie anayelala, ndio miungu hiyo. Hiyo miungu ndio tunataka itoke, kwa sababu unalala kwenye ibada. Hiyo miungu ya kwenu haijawahi kukuacha salama. Hiyo miungu ndio imebeba hatima yako. Huwezi kuwa na amani kwenye ibada. Akili yako haikai kwenye ibada. Ufahamu wako haukai kwenye ibada. Unakuta huko hapa unapiga tu usingizi. Unakuja hapa huwezi kusema, hata huwezi kuona, huwezi kuanza kuhisi ile nguvu, kwa sababu madhabahu iko kwenye familia, iko kwenye damu ya kwenu. Maisha yenu yako hivyo hivyo. Ndiyo maana leo nimekuja na moto wa madhabahu, nimekuja na nguvu ya madhabahu.
Nataka nione neema ya madhabahu. Madhabahu inaachilia moto. Unanielewa nachosema? Unanielewa nachosema? Alafu siku hiyo akaniambia mchungaji alikuwa hana madaftari, alikuwa hajaenda shule. Nikamnunulia madaftari 10, akaenda shule. Siku ameenda shule, akachukua mafuta ya upako akaenda nayo shule, akasema Mungu amenipa neema. Yaani wale watu wanamaanisha, mtumishi wa Mungu, wale watu wanamaanisha. Alivyochukua mafuta alienda kunawa. Alivyokwenda kunawa, akatoa kichupa chake cha mafuta ya upako akaanza kujipaka. Mwanafunzi mwenzake akamuona, akamuuliza, hayo ni mafuta gani? Akamwambia, haya ni mafuta nimetoka nayo madhabahuni kwa mtumishi wa Mungu kule Cape. Akasema, na mimi nayaomba. Akasema, mara ya kwanza nikasita, nikawa navunga nisije nikaleta matatizo hapa, lakini yule binti akainsisti, naomba mafuta. Basi akampa mafuta. Alivyojipaka miguuni, alivyopaka na yeye miguuni na kwenye uso, pale pale akadondoka, mapepo yakalipuka. Huwezi kutoka na upako madhabahuni alafu mapepo yakacheza na upako ulionao, yakacheza na nguvu ulionayo. Huyu ni binti wa form 4 aliyeingia form 4. Akasema, mchungaji aliniambia nikiwa na kitu chochote kikitoa, si wanaona madhabahuni. Akamshika yule binti kichwani akasema, kwa jina la Yesu navunja roho ya majini, navunja roho ya mapepo. Mara yule binti akatenda, mapepo yakaondoka. Mapepo yakafanya nini? Yakaondoka. Tuna mabinti wako hapa. Kazi gani mnafanya chuoni? Kazi gani mnafanya shuleni huko? Mnakuja tu hapa mnaangalia, mnang'ang'aa macho tu. Huko mnafanya nini? Nani anaelewa upako ulionao?
Amen.
Nani anaelewa nguvu ulionayo? Nani anaelewa mafuta ulionayo? Nani anaelewa moto ulionao? Leo unabeba moto unapeleka madhabahuni. Moto wa madhabahuni unatembea nao leo. Unajua kilichotokea? Yule binti akamwambia, nimehangaika kwa waganga na kwa waganga na kwa waganga kwa sababu ya hii miguu. Leo nimepona miguu.
Amen.
Akasema nakwenda kumwambia mama yangu. Jana ndo walikuja kuona mambo yanayotokea. Nasema alipo Roho wa Mungu, lazima Mungu atatembea kwa moto wake. Lazima Mungu atatembea kwa moto wake. Lazima Mungu akatembea kwa moto wake. Akaja mama moja akaniambia, binti yangu yuko kwenye ndoa miaka 4, hajawahi kupata mtoto. Hajawahi kupata mtoto. Nikamwambia mlete mume wako, mlete binti yako. Kesho binti yake akaletwa. Alivyofika nilimlambisha moto wa madhabahuni. Alipigwa fire kwenye tumbo, alichomoka mbio. Nikasema na mwaga moto kila mahali, kila mahali ni moto wa Roho Mtakatifu. Natamani siku ya leo mtu apokee moto. Natamani siku ya leo upokee moto ndani yako. Natamani siku ya leo upokee upako wa moto ndani yako. Upokee nguvu ya moto ndani yako. Roho ya mazoea imeharibu kanisa la Bwana. Roho ya mazoea imeharibu watu kwenye nyumba ya Bwana. Kwa kuwa wewe unajua kukemea pepo, unaona uko vizuri. Yaani wewe ukijua kuomba tu kidogo, kule mambo yanatokea.
Amen.
Kule mambo yanatokea.
Amen.
Alikuwepo dada mmoja, mikono yake ilishachukuliwa, mikono ilishabebwa. Juzi mikono inauma, yani mkono. Mtoto mmoja akaniambia, mimi na mama yangu mkubwa kila usiku anakuja kunibebesha mizigo, napelekwa kubeba mizigo. Juu anasema jana uliponiombea nikakutana naye, akaniambia kwa hiyo uko umeenda ndio uharibu mambo yangu. Yaani yule mtoto tayari wachawi wameshamuona akiharibu mambo yao hapo.
Nisikilizeni watu wa Mungu, nisikilizeni watu wa Mungu, nisikilizeni watu wa Mungu. Wako watu wanaoharibu maisha yako. Nikawa namwombea mama mmoja Dar es Salaam, anasema kila wakati napelekwa nyumbani kwetu, lakini ninapokwenda nyumbani nyoka wanakatisha barabara, nyoka wanakatisha barabara, nyoka wale wanakatisha barabara. Kuna watu nyumbani kwenu nyoka wanakatisha barabara. Kuna watu vitu havijatokea. Kwa nini jambo hili halijatokea? Kwa nini hilo unaloliomba halitokei? Kwa nini hili unalolitafuta litokei? Leo chukua moto wa madhabahuni. Leo chukua moto wa madhabahuni. Leo badilisha mtazamo wako na moto wa madhabahuni. Moto ule ukija, jambo la kwanza, it warms the heart, inatia joto mwili na moyo. Moto ukifika ndani yako, it burns the conscience, inaunguza yale mawazo mabaya, yale mambo ambayo shetani anakuletea, anasema uwezi. Huo moto ukija una purify, unakubadilisha. Huo moto ukija una ignite your soul, inafanya nafsi yako ifungamane na ile nguvu ya moto. Na ndio maana waulize wakina mama Shamba, maombi waliokuwa naomba zamani wanaomba leo. Wewe si umekaa naye, unaona hayo maombi, kuna vitu vimepotea. Waulizeni watu mahali hapa, kwa nini unapigwa na kwa nini kuna vitu gani? Wakina Neema hawa. Leo Neema ulikuwa unashinda madhabahuni, leo unaweza ukaja madhabahuni mara moja. Ukija mara moja unamaliza miezi mitatu, miezi minne. Nini? Umepigwa huko kitandani. Unakuta watu yani wale wanaojua, wanaojaribu wanapigwa wako kitandani, yani hawawezi kuinuka. Kuna watu walikuwa na waombaji, kuna watu wamepoteza ndoto. Lazima tuwe na watu watakaoweka historia. Wewe unashindwa kusema amina. Nani ataweka historia? Who can? Watu gani wataweka historia? Vijana lazima mshuke kama Shadrach, Meshach na Abednego, wakaingizwa katika tanuru la moto. Wale jamaa walijua wamewaweza, hawakujua nguvu ya ziada ya moto, hawakujua Mungu ni moto ulao. Walipoingia ndani ya moto, Mungu akaingia katikati ya moto. Walipotazama ndani ya moto, wakaona mtu wa nne ndani ya moto, anatembea ndani ya moto. Nani anataka atembelewe na Mungu ndani ya moto leo? Nani anataka atembelewe na Mungu leo? Nani anataka ione moto leo? Watu wamepoteza moto. Tulikuwa na vijana wa kina Isaya hawa, walikuwa naomba. Mama Mwairobi, ulikuwa unamwona huyo mtoto? Hiyo moto imepotea wapi? Hiyo roho imepotea wapi? Hizo nguvu zimepotea wapi? Leo nataka Mungu arejeshe moto wako. Leo nataka upako wa moto urejee. Tulipoita moto mara saba. Hey, haleluya. Yani ndo niliona wale wa mama, nikasema kweli kuna watu wenye kiu, lakini kuna watu walishakuwa watu wa jini. Kijana wangu wa harusi, tena nilimpigia mchungaji, nilikuwa nakutafuta. Ujaja kuripoti kwa mchungaji. Umekuja umekaa huko ukachomoka, hujaripoti kwa mchungaji. Nilikuwa nakutafuta mpaka nikampigia mchungaji. Ninyi vijana mlioko hapa, mliokaje watu huko nje kwamba mnao moto, kwamba mnao moto, kwamba Abel moto uko wapi? Moto uko wapi? Robert, moto uko wapi? Mmekaa professional tu, mnaongea ongea tu, hatuoni moto. Ukienda habari zangu zimesambaa Mwandege mpaka Mafia, visiwa vya Mafia huko Nyamisati Mafia, watu wanapiga simu na wanaona miujiza. Juzi akaja kijana mmoja, amekuja na mke wake, mke wake ana uvimbe hapa. Nilimpigia Dr. Birigi ili aweze kunisaidia. Yule jamaa amekuja pale, Huyu jamaa kichwa chake yani anaitwa Ramadhani, sijui ndo baba yake na hivi anaitwa Ramadhani. Naona Ramadhani amekaa pale majini anatembea tembea. Ramadhani amekaa pale majini anatembea tembea. Nikakaa naye nikamwambia, we nyanyuka. Akanyanyuka. Nikasema, Mungu, mikono yangu imebeba moto, mikono yangu imebeba upako wa moto. Nilikobandika juu ya kichwa chake nisema, oh, mkono mmoja. Wewe huo mkono wako unafanya nini? Nasema mkono wako, binti yangu Zawadi, ukienda kule sasa, ukienda kwa wale wazungu, mkono wako unafanya nini? Leo nakwenda kila mmoja mkono wake lazima uchukue moto madhabahuni. Lazima neema ya Mungu itoke juu yako, upako lazima utoke juu yako. Ngoja nikwambie, hii utasoma nyumbani. Isaya sura ya 6. Biblia inasema Isaya akawaona makerubi na maserafi, na mmoja akaenda kubeba kaa la moto. Biblia inasema akagusa kinywa cha Isaya. Alivyogusa kinywa cha Isaya, ndipo Isaya aliposema, mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nakaa katikati ya watu wa midomo michafu, na macho yangu yamemwona Bwana. Leo watu wanakwenda kumwona Mungu mahali hapa. Macho yako yanakwenda kumwona Mungu mahali hapa. Nasema macho yako yanakwenda kumwona Mungu mahali hapa. La kwanza, lazima Bwana aguse kinywa chako. Leo mkaa wa moto lazima uingie kwenye kinywa chako. Kararaboboboshata. Walipoguswa wale wanafunzi, Biblia inasema waliletewa upepo. Ule upepo ukapita kama upepo wa kisulisuli katikati yao, na Biblia inasema hivi, wakaanza kunena kwa lugha mpya kama Bwana alivyowajalia kutamka. Leo lazima upate lugha ya mbinguni, na utaona watu watakavyohangaika hapa leo. Hii operation inakwenda kuwa operation. Hii sio operation ya FPCT. Hii sio operation ya Calvary Assemblies of God. Hii sio operation ya TAG. Hii sio operation ya EAGT. Hii ni operation ya Roho Mtakatifu. Hii ni operation ya Roho Mtakatifu. Na ni dua yangu na maombi kwamba moto uanze kuingia ndani yako. Kila uchafu, kila maagano na madhabahu. Mwaka huu nimesema hivi, kule Dar es Salaam watu wameanza kutabiri. Wale Waluteri wamekuja pale, wengine wamekuja kuona. Mama mmoja amesema, mimi mama yangu ni mganga wa kienyeji, amebeba matunguli, yani kila napoomba huko mambo yake yanaharibika, vitu vyake vinaharibika. Leo tunakwenda kuviharibu vitu vyao. Wewe uko hapa, kuna Wamasai wanatambikia kule, kuna Wamasai wanafanya vitu kule, unashangaa mambo yako yaendi, ili uje urudishwe kwenye matambiko ya Kimasai. Leo tunakwenda kuchoma moto kila madhabahu zao walikokalia, matambiko ya Kisukuma. Alikuja mama moja Msukuma, akifika yuko hivi, masikioni mwake watu wanaongea, kwenye maisha yake watu wanaongea, na ile roho imeshaingia mpaka kwenye uzao. Binti yake akasema, mimi nimemwona Mungu, lazima nitoke kwenye miungu hiyo, lazima nitoke kwenye madhabahu hiyo. Nani aliyekupandia hiyo roho? Vitu gani vinafanya kazi? Unanielewa nachosema? Unanielewa nachosema? Unanielewa nachosema? Nguvu inapokuja ndani yako haitazuiliwa na mwanadamu. Kama unateo unasema nataka nijimimine kwenye hiyo nguvu, nataka nichukue huo moto, nataka nichukue hiyo nguvu, leo utakuwa mtu si wa kawaida. Juzi wakati tumemaliza ibada, watu wanakwenda nyumbani ni watu mpaka ilikuwepo semina wachungaji. Wachungaji walikuwepo wachungaji 40. Tulikuwa na walimu kutoka Kenya, walikuwepo walimu kutoka Kenya, walikuwepo walimu kutoka Rwanda. Watu walibaki wanashangaa, wanasema, wakasema Mungu Amekuleta kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi.
Amen. Amen.
Walijua nina watu wachache, waliona umati wa watu unaotoka ndani. Mpaka sasa hivi kwa mwezi mmoja na siku ngapi tumeongoza sala ya toba watu 150. Simama juu ulipo. Nataka ujue ile nilichosema leo ni siku ya tofauti. Hii ni siku ya operation.
Amen.
Hii ni siku ya nini? Ya operation. Yaani kuna vitu vinajificha, kuna vitu vinakaa, kuna vinatutenga. Yaani kuna vitu unajua kwenye familia yenu, kuna vitu unajua umepelekwa hospitali mara ngapi, ilikuwa ni hila ya adui. Leo 2024 unakwenda kubeba moto wa madhabahu. Na leo watu hata yule mtoto binti mwingine, Bwana Yesu, kwa nguvu sema Bwana Yesu, siku ya leo kwa neno lako wewe umesema ni moto ulao juu ya maisha yangu. Neno lako si kama moto, neno lako si kama moto. Tamka neno lako si kama moto. Siku ya leo niko madhabahuni, madhabahuni pa Bwana, madhabahuni pa Bwana, madhabahuni pa Bwana. Leo nipo kuchukua moto, moto wa madhabahu, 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 moto wa madhabahu. Leo hii Bwana, ninatubia roho ya uovu kwenye familia, kwenye taifa, kwenye nchi, roho yoyote iliyosababisha moto wako uzime kwenye maisha yangu, uzime kwenye familia yangu. Siku ya leo, siku ya leo, Biblia imesema Mungu wetu ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. E madhabahu, e madhabahu, e madhabahu, e madhabahu, nipe moto. E madhabahu, e madhabahu, nipe moto. E madhabahu, e madhabahu, e madhabahu. Watu wengine wanaita, nataka uite kutoka ndani ya, kwa sababu kuna kitu kinakwenda kutokea. Kuna kitu kinakwenda kutokea. Mpe Abeli maiki moja. Hallelujah. Kuna kitu kinakwenda kutokea. Yaani kaa mkao wa kwenda kuingia kwenye madhabahu ya miungu. Sema siku ya leo.
Siku ya leo, siku ya leo, ee Bwana Yesu, niko madhabahuni kama Musa alivyokuwa na wana Israeli.
Siku ya leo. E Bwana Yesu, niko madhabahuni kama Musa alivyokuwa na wana wa Israeli. Biblia inasema hasira ya Mungu, ghadhabu ya Mungu ilipita katikati ya kusanyiko na watu wakafa.
Biblia inasema hasira ya Mungu, ghadhabu ya Mungu ilipita katikati ya kusanyiko na watu wakafa.
Leo hii Bwana, inawezekana wako watu waliouawa na madhabahu ya giza.
Leo Bwana, inawezekana wako watu waliouawa na madhabahu ya giza.
Inawezekana kuna watu waliocheleweshwa na madhabahu za giza.
Inawezekana kuna watu waliocheleweshwa na madhabahu za giza.
Siku ya leo natangaza madhabahu ya mahali hapa.
Siku ya leo natangaza madhabahu ya mahali hapa.
E madhabahu, nipe moto.
Ewe madhabahu, nipe moto.
E madhabahu, nipe moto.
Ewe madhabahu, nipe moto.
E madhabahu, nipe moto.
Ewe moto, nipe moto.
E madhabahu, nipe moto.
Ewe madhabahu, nipe moto.
E Bwana Yesu, kuna roho za uovu.
Ewe Bwana Yesu, kuna roho ya uovu.
Nataka usimame, usitembee tembee. Simama. Usitembee tembee. Simama pale ulipo. Sema siku ya leo, e madhabahu uliyekula, uliyezuia neema, upako juu ya maisha yangu, e madhabahu, e madhabahu, siku ya leo ninatangaza, lazima uharibiwe, lazima uharibiwe, lazima uharibiwe, lazima
Siku ya leo, ewe madhabahu uliyekula, uliyezuia neema, upako juu ya maisha yangu, ewe madhabahu, wewe madhabahu, siku ya leo ninatangaza lazima uharibiwe, lazima uharibiwe, lazima uharibiwe,
Ee madhabahu, achilia moto. Ee madhabahu, achilia moto. Ee madhabahu, achilia moto. Ee madhabahu uliyenifunga, achilia, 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 achilia.
Achilia, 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 achilia.
Ee madhabahu waliokujenga, ee madhabahu waliokutumikisha, leo nachukua moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu.
Ewe madhabahu uliyekujenga, ewe madhabahu waliokutumikisha, leo nachukua moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu.
Yaani kuna watu nawaona wanafanya kile ninachokitaka, lakini kuna watu wengine nawaona kile ninachokifanya hawaelewi. Karabashanda bakora. Kuna watu na nawaona kabisa, yaani nawaona wako tayari kwa ajili ya moto, lakini kuna mtu teketeza leo kila miungu, moto wa madhabahu, ingia ndani yao, ingia kwenye mifupa yao, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, unayeondoa roho ya mauti, unayeondoa roho ya kushindwa, unayeondoa roho ya kushindwa, unayeondoa roho ya mauti siku ya leo, moto njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu leo, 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 moto wa madhabahu juu ya watoto, juu ya ndoa, juu ya masomo, juu ya kazi, juu ya familia, moto wa madhabahu, wa madhabahu juu ya magonjwa, juu ya mizimu, juu ya majini, moto wa madhabahu. Weka mikono yako juu, unakwenda kuita moto mara 12 sawa sawa na makabila 12 ya Israeli. Alafu tutaita moto mara 7 kwa sababu kuna kitu kinakwenda kutokea, kuna kitu kinakwenda kutokea, kuna vitu vinakwenda kutokea. Watu macho yao yanakwenda kufunguka, watu mizimu, miungu iliyoweka magonjwa kwenye familia inakwenda kuondoka. Shararababokora bashara. Nisikilize, kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida mahali hapa. Hata kwa ninyi watoto, usiangalie mtu, wewe mtoto usiangalie mtu. Yaani hakikisha hao watoto kama ilivyokuwa kule Dar es Salaam, ita Mungu, watoto wakifunguliwa kutoka kwenye vifungo, ita moto.
Moto.
Hujaita, sema moto.
Moto.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Moto. Nisikilize. Nisikilize. Nasikia moto unakuja ndani yako. Tunakwenda kuita moto mara 7 tena. Harabashana bakora. Naiona neema ya moto mahali hapa. Naiona neema ya moto. Kuna watu wameshajiachilia kwenye moto. Tumbo lako linakwenda kufunguka. Hatima yako inakwenda kufunguka. Ita moto mara 7. Sita moto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Moto. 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 Nisikilize. Sema sai.
Sai.
Sema sai.
Sai.
Sema sai.
Sai.
Kila kifungo.
Kila kifungo.
Kila kifungo.
Kila kifungo.
Kila madhabahu.
Kila madhabahu.
Haya, Mama Mairudi, simama, umesimama. Sogea. Nisikilize. Yohana, usiangalie mtu, usiangalie mtu, nataka uwe kimya. Usiangalie mtu. Nisikilize, usiombe. Simama tu hapo hapo mama. Kuna kitu kinakuja, kinakwenda kutokea. Kuna kitu unatamani kitokee kwenye nyumba yenu. Kuna vizuizi mmeviona kwenye nyumba yenu. Kuna vizuizi mmeviona juu ya watoto. Sema sai.
Sai.
Ile nguvu uliyoweka ndani yako, Roho Mtakatifu inayofanya kazi, inayoondoa.
Ile nguvu uliyoweka ndani yangu, Roho Mtakatifu inayofanya kazi,
Kila madhabahu, kila miungu, kila uharibifu, kila miungu, kila uharibifu.
Kila miungu, kila miungu, kila uharibifu.
Haya, nisikilize, usinene, usinene, usinene. Tulize huyo, tulize huyo. Fungua kinywa chako, weka kinywa chako wazi kama mtu anayetaka kutolewa jino. Fungua kinywa chako, weka wazi kama mtu anayetaka kutolewa jino. Huyo mama mwenye kitambaa hajaniona kichwa. Fungua kinywa chako kama mtu anayetaka kutolewa jino. Fungua kinywa kabisa. Yes. Fungua tu kinywa chako. Kuna vitu vinakwenda kuondoka leo. Fungua tu kinywa chako. Nimesema Mungu anafanya kazi mwenyewe. Na achilia nguvu ya moto. Funika macho yako, usiniangalie. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Hayo waliopanda kwenye damu yako inaondoka. Kila walichokufungia kinaondoka. Kila walichoachilia kwenye damu yako inaondoka. Usimeze kitu chochote, fungua kinywa chako. Nimesema huyo dokta ni aliyoko karibu na wewe, mwambie huyo afungue kinywa chake. Huyo afungue kinywa chake. Yes Lord. Abele panda na mimi huko. Karabasha. Fungua kinywa chako kabisa na usiogope. Huyo aliyeinama huyo, mwambie huyo asimame. Simama. Fungua kinywa chako, usinene kwa lugha, usinene kwa lugha. Hiyo roho inaondoka. Fungua tu kinywa chako. Hiyo miungu walioweka kwenye familia, na iamuru hiyo roho ikuachie.
Kwa jina la Yesu.
Ufungue tu kinywa chako, usitoe hewa. Naamuru hiyo roho iondoke.
Kwa jina la Yesu.
Naamuru hiyo pepo liondoke.
Kwa jina la Yesu.
Naamuru hiyo pepo liondoke.
Kwa jina la Yesu.
Naamuru hiyo roho iondoke.
Kwa jina la Yesu.
Naamuru hiyo pepo iondoke.
Kwa jina la Yesu.
Naamuru hiyo roho iondoke.
Kwa jina la Yesu.
Naamuru hiyo pepo iondoke.
Kwa jina la Yesu.
Kila ulichopandiwa kwenye damu leo ni operation.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo moto wa madhabahuni unaingia ndani yako, unaingia kwenye familia yako, unaingia kwenye nyumba yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya, nataka utoe hewa kwa nguvu. Toa hewa, toa, usiwe na hofu, toa, usiwe na hofu. Rozi Kipagile, toa hewa. Yesu, toa hewa kwa nguvu. Yesu, toa hewa kwa nguvu. Johnny, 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 toa hewa kwa nguvu. Yohana, toa hewa kwa nguvu. Hiyo roho ina operation inaingia ndani yako. Toa hewa, toa hewa, toa hewa. Temo, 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 toa hewa, toa hewa, toa hewa. Na iamuru hiyo roho, na iamuru hiyo roho, na iamuru hiyo roho.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninyi watoto, mama Shangwe niliwaambia hawa watoto watoe hewa. Yes, toeni hewa watoto. Yes, toeni hewa watoto. Wewe toa hewa, toa hewa.
Kila roho naiachilia moto.
Na iachia moto. Haya, toa hewa nje. Yes, naachia moto. Naachia moto.
Moto wa Yesu.
Naachia moto.
Moto wa Yesu.
Naachia moto.
Moto wa Yesu.
Wewe Isaya usiombe. Toa hewa. Naachia moto ndani yako.
Moto wa Yesu.
Naachia operation ndani yako.
Moto wa Yesu.
Wewe uliotoka kwa Masawe, fuata ninachokisema. Karabosha, toa hewa. Naachia moto ndani yako.
Moto wa Yesu.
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 Kila vifungo, kila madhabahu, kila vifungo, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye mifupa, toka kwenye damu, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ya moto, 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 pokea moto leo, hiyo roho ya moto, pokea moto leo.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Toa hewa, toa, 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 toa. Mama Asha, toa hewa. Shararababosha, shararababokora. Hiyo roho iliyopandiwa kwenye damu, hiyo roho iliyopandiwa kwenye damu, toka
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Naachia moto, naachia moto, naachia moto, toa moto, toa hewa, toa, toa hewa kutoka tumboni, naachia moto, naachia moto, naachia moto, toa hewa, wewe toa hewa, toa hewa, naachia moto ndani ya damu yako, naachia moto ndani ya mifupa yako, toka siku toka siku ya toka siku ya toka siku ya toka siku ya kila aina ya nguvu, kila aina ya madhabahu, kila aina ya nguvu, kila aina ya madhabahu, toa, toa hewa kutoka tumboni, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, hiyo toka, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu,
Moto wa Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu. Kwa jina la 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 Yesu.
Damu yake.
Kwa jina la Yesu.
Nyanyua huko. Hiyo madhabahu. Hiyo madhabahu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yakarababo. Fungua kinywa chako, toa hewa. Yesu, achia moto.
Moto wa Yesu.
Achia hiyo moto.
Moto wa Yesu.
Achia hiyo moto.
Moto wa Yesu.
Achia watoto hawa. Toka, achia watoto.
Kwa jina la Yesu.
Toka, achia watoto.
Kwa jina la Yesu.
Toka, achia watoto.
Kwa jina la Yesu.
Toa hewa watoto. Toa hewa damu yake. Achia damu yake. Toa hewa nje. Shapa pa pa pa.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Achia moto.
Moto wa Yesu.
Achia moto.
Moto wa Yesu.
Moto wa uponyaji.
Moto wa Yesu.
Achia moto. Moto wa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Achia moto.
Moto wa Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Neema ya Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu ya giza.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Madhabahu ya miungu.
Kwa jina Kwa jina la Yesu.
Toka. Toka haraka.
Kwa jina la Yesu.
Toka haraka.
Kwa jina la Yesu.
Toka haraka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia nguvu. Toka.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo madhabahu. Toka.
Kwa jina la Yesu.
Na hiyo madhabahu. Toka.
Kwa jina la Yesu.
Na hiyo madhabahu. Toka.
Kwa jina la Yesu.
Na hiyo madhabahu. Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka haraka. Toka haraka.
Kwa jina la Yesu.
Toka haraka.
Kwa jina la Yesu.
Na hiyo madhabahu.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo miungu. Toka.
Kwa jina la Yesu.
Yesu, achia moto.
Kwa jina la Yesu.
Achia moto.
Moto wa Yesu.
Juu ya madhabahu.
Kwa jina la Yesu.
Toka kwenye maisha.
Kwa jina la Yesu.
Toka kwenye damu.
Kwa jina la Yesu.
Achia moto.
Moto wa Yesu.
Achia moto.
Moto wa Yesu.
Achia moto.
Moto wa Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Nasema na hiyo miungu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kararababokosa. Shararabobosha. Shararabobokora. Toka.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo madhabahu. Toka.
Kwa jina la Yesu.
Sema na hiyo nguvu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Fungua kinywa chako usimeze hiyo miroho. Toka.
Kwa jina la Yesu.
Hizo nguvu lazima zikuachie. Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Hizo roho lazima zitoke.
Kwa jina la Yesu.
Hizo roho lazima zitoke.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Madhabahu za giza.
Kwa jina la Yesu.
Sema saa hii.
Saa hii.
Naachilia moto.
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 Sema saa hii.
Fire.
Naita moto.
Naita moto.
Moto. Moto. Moto. Moto. Moto. Moto wa uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Moto wa uponyaji.
Moto wa Moto wa uponyaji.
Moto wa uponyaji. Moto wa uponyaji.
Moto wa uponyaji.
Moto wa uponyaji.
Moto wa uponyaji.
Sema siku ya leo.
Siku ya leo.
Nachukua moto.
Nachukua moto.
Kwenye madhabahu.
Kwenye madhabahu.
Nachukua moto.
Nachukua moto.
Kwenye madhabahu.
Kwenye madhabahu.
Nachukua moto.
Nachukua moto.
Moto. Ita moto mara saba. Ita moto mara saba. Moja. Mbili. Tatu. Nne. Tano. Sita. Saba. Ikarabobobobo. Ita moto irabobosha. Ita moto, ita moto. Kinywa chako.
Moto wa Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo.
Karabobobo.
Moto ndani yangu.
Karabobobo.
Moto wa Yesu.
Karabobobo.
Kwa jina la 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 Yesu.
Chukua moto madhabahu.
Nachukua moto.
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 Nataka niwaone Wanaochukua moto madhabahu.
Kwa jina la Yesu. Nachukua moto.
Wanaochukua moto madhabahu.
Kwa jina la Yesu.
Karabobo.
Nachukua moto.
Karabobo.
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 Kwa jina la Yesu.
Chukua moto madhabahu.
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 Kwa jina la Yesu.
Kila uovu unateketezwa na moto wa madhabahu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na moto wa madhabahu.
Kwa jina la Yesu.
Ita moto wa madhabahu.
Wa madhabahu. Wa madhabahu.
Nachukua moto.
Nachukua moto.
Nachukua moto.
Nachukua Nachukua moto.
Chukua moto. Chukua moto. Chukua moto.
Nachukua moto.
Chukua moto.
Nachukua moto.
Chukua moto.
Nachukua moto.
Chukua moto.
Nachukua moto. Nachukua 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 Moto wa Yesu.
2024. Tembea na moto. Moto wa uponyaji. Moto wa miujiza.
Nachukua moto.
Moto wa uponyaji.
Moto wa Yesu.
Chukua, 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 chukua.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Sijaona watu wanachukua moto.
Ndani yangu.
Chukua moto, chukua moto, chukua moto.
Nachukua moto. Moto wa nguvu. Moto wa Injili. Moto wa uponyaji. Kwa jina la Yesu. Nachukua moto. Nachukua moto. Nachukua moto. Nachukua moto.
Chukua moto siku ya leo. Chukua moto ndani ya kazi yako.
Nachukua moto.
Chukua moto ndani ya nyumba.
Moto wa Yesu. Nachukua moto. Moto wa Yesu. Moto wa nguvu. Moto wa Yesu. Moto wa Injili.
Naiona Naiona nguvu.
Moto wa Yesu. Moto wa miujiza. Moto wa Yesu.
Naiona nguvu. Nguvu ya Ndani ya damu.
Moto wa Yesu. Ukaingia ndani yangu.
Kwenye mifupa, ndani ya nyayo.
Ukaponye, ukaponye, ukaponye. Kwa jina la Yesu, nachukua moto, nachukua moto, nachukua moto, nachukua moto, nachukua moto.
Pokea moto, pokea moto, pokea moto kwenye nyumba yako, kwenye familia yako.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, madhabahu za kipepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Leo nateketeza, nateketeza kila kilichopandwa, kila kilichowekwa, kila madhabahu waliojenga kwa maagano ya damu. Nachukua moto, unaweka moto ndani yako, popo chaka popo chata popo chata popo shararabobo shararabobo yakarabobo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Riamakaseke mandaraboko, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, uponyaji, moto wa Yesu, uponyaji, moto wa Yesu, uponyaji, moto wa Yesu, uponyaji ndani yangu, ndani yangu, moto wa Yesu, uponyaji kwenye familia yangu, uponyaji, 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 moto wa Yesu, moto, teketeza, moto,
Chukua moto Bwana, chukua moto. Nena, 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 nena. Shararabobo shararabo shororobobo shararabo shororobobo shararabo shararabo shararabo. Leo shararabobo shararabo. Moto teketeza, moto teketeza, moto, moto,
moto wa Yesu,
moto,
moto
moto, moto.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Teketeza, teketeza moto wa madhabahu, teketeza kila uovu, kila magonjwa, kila laana, kila mikosi, kila maneno yaliyotamkwa. Moto, moto, wainue watu, wainue watu, safisha watu, watengeneze watu. Moto, rababobobobo, shararabobobo, shararabobo.
Ripokoseke mandarabokore ariapakasekete ariapakasekete kwa jina la Yesu.
Naona watoto wakiomba, naona watoto wengine wanaomba, naona watoto wanaomba. Neema ya Mungu imeingia ndani ya maisha yao.
Rimakase riamakase kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, kwa jina la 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 Yesu,
Neema ya Mungu inafanya kazi ndani ya damu yao. Watoto wanaomba, watu wanaomba. Leo moto wa madhabahu kuinue. Leo moto wa madhabahu ukajibu maombi. Leo moto wa madhabahu uende nyumbani kwako, uende juu ya watoto wako, uende juu ya familia yako. Natangaza moto wa madhabahu leo ukaende ufamilia, ikainue familia, ikainue ukoo. Shaka moto wa madhabahu ikaende kwenye masomo, moto wa madhabahu ikaende masomoni, moto wa madhabahu ikaende kazini, moto wa madhabahu ikaketi mtaani, moto wa madhabahu leo. Yes, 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 yes.
kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu.
Ita moto mara saba, ita moto mara saba, sema moto. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Shararabo, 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 sotorobo, sharara, sokotaraba, sharara, sororobo, sororobo.
Ripokosekete, mandarabokoko, riapokose, riamakase, riamokose, ripokose, mandarabo, riamoko, marabake, riapokoseke. Kwa jina la Yesu tunaita moto, moto uliozima, moto uliozima, moto ulioponyaje, moto ulioponyaje, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakwenda kuita moto, nakwenda kutamka moto.
Yes,
Utakuja madhabahuni, uguse madhabahu urudi, uguse madhabahu, utakuwa unachukua moto.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Ninyi watoto guseni madhabahu, guseni hapo madhabahu, waelekeze watoto, guseni madhabahu, guse madhabahu, waelekeze watoto, watoto kwanza waguse madhabahu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Sharara babako, alafu mwalimu wa watoto watoe. Natangaza siku ya leo, e madhabahu, e madhabahu, ni madhabahu ya hatima kwa ajili ya watoto wetu.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Natangaza kuanzia leo, kama walivyogusa madhabahu, natamka upako juu yao. Funika macho, funika macho, funika macho. Kuanzia sasa, funikeni macho, funike macho.
kwa jina la Yesu,
Kuanzia sasa, Roho Mtakatifu juu ya watu, juu yao, upako juu yao, upako juu yao, upako juu yao, roho ya magonjwa, roho ya mizimu, roho ya ujinga haitakuwa na nafasi juu yao, haitakuwa na nafasi juu yao.
kwa jina la Yesu, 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 moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Natangaza moto wa Yesu, wakabebe moto, wakarudi na moto, wakiwa Ukawe kwenye mioyo yao, ukawe kwenye mifupa yao, ukawe kwenye moyo wao, ukawe kwenye mifupa yao. Watakapokuona kwa ulinzi wa moto, upako wa moto, roho ya magonjwa haitakuwa na nguvu juu ya maisha yao. Roho za laana zinazowapoteza watu hazitakuwa na nguvu. Naachilia moto, moto wa madhabahu. Bwana akawaponye kutoka madhabahuni, wakabebe moto, wakarudi na moto. Arababoposhata shararaba shararababo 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 shararababo.
Jina la Yesu. Yaboko. Yapakase. Kwa jina la Yesu.
Chukua moto, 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 moto unawaka madhabahuni, moto unawaka madhabahuni, moto unawaka madhabahuni, moto unawaka madhabahuni, moto unawaka madhabahuni.
Moto wa Yesu. Kwa jina la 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 Yesu.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea moto kubadilisha, pokea moto kuinua, moto, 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 Naiona moto, shatariwa kata, yakaramoto, naiona moto ndani yako, Sharara kwenye madhabahu ili moto ukawake, wengine waje.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Kararabobo, shararabobo, shararabobo, shararabobo.
Likese. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea moto wa madhabahuni, pokea moto wa madhabahuni, pokea moto wa Bwana, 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 shararabobo, pokea moto wa Bwana.
Moto wa Yesu. Kwa jina la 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 Yesu.
Hiyo moto inaingia, hiyo moto inaingia, hiyo moto inaingia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu.
Nauona naiona moto, naiona moto, mizimu inachoma, giza zinachoma, uharibifu unachoma, naiona moto, naiona moto, naiona ibada ya moto, ibada yako inabadilika, maneno yako yanabadilika, kazi zako zinabadilika.
Kama ulivyo. Kama ulivyo. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Bora washanga naweza karudi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jiachilie, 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 jiachilie kwenye madhabahu kitu kilichoondolewa, kitu kilichonyang'anywa. Shatatatata, shatatatata. Naiona kinywa chako kinabeba moto, kinywa chako.
Kwa jina la Yesu.
Je, neno langu si kama moto ulao?
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Je, neno langu si kama moto ulao?
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Je, neno langu si kama moto ulao?
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Je, nirudishwe nyuma na wanadamu?
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Karabopopopo, shararapopopo, shararapopo.
Imokose. Yabakaseke. Andala.
Naiona vipawa, naziona karama, naona vipawa, naona karama, naona vipawa.
Kipawa cha Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achilia, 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 achilia.
Ndio, ndio.
Hujajiachilia kwa Mungu Baba, jiachilie kwa Mungu Baba. Ile huduma aliyoweka ndani yako leo inarudi, leo inarudi, ndiyo inarudi.
Yes.